MBOSSO angenyamaza. Hiyo ni kauli ya watu wengi kwenye vita ambayo inaendelea mitandaoni sasa hivi baina ya Diamondplatnumz pamoja na MBOSSO na Baba Levo, okay? So watu wengi wamehisi kwamba MBOSSO kuweza kujibu Diamondplatnumz imekuwa ni issue ambayo imeongeza moto juu ya moto, na kuna uwezekano labda imharibie pakubwa ama asiende vizuri kwenye career yake ya muziki. Tunavyomjua Rayvanny alipotoka Wasafi, pia Diamond alianza kumfuatilia hivi kidogo, lakini Rayvanny alifanya nini? Rayvanny aliweza kunyamaza kwa muda na akaamua kufanya tu kazi na Diamond bado, na akaamua kuignore Baba Levo kwa sababu Baba Levo alikuwa anamuingilia mpaka Rayvanny kipindi Rayvanny ametoka WCB. So Baba Levo inakuanga ni tabia yake, akiona umejaribu kutoka kwenye lebo ya Diamondplatnumz na ukamake it, huanga haisi vizuri. So Rayvanny akaenda akatulia na akaendelea tu kufanya kazi na Diamondplatnumz na mambo yao mpaka sasa hivi wako sawa. Hata zaidi ya miezi 2 imepita walikuwa wameshafanya collab, na hata hapa mbele niko sure kuna collab nyingine ambayo itakuja. So watu wengi wamehisi MBOSSO kuenda kumjibu Diamondplatnumz na kuweka public pale vile aliweza kuvuka mipaka, although hata Diamondplatnumz aliweza kukasirika na kuandika mazito sana kwenye social media, lakini MBOSSO angefaa kujibu na kujibu tena, kwa sababu MBOSSO tuliona amejibu na akarudia kujibu tena, na alijibu maneno mazito ambayo haustahili kumjibu mtu ambaye amekusupport hivyo, hata kama amekukosea ama amefanya nini. So Diamondplatnumz aliweza kukasirika akaweka maneno mazito, MBOSSO aliweka maneno mazito. Baba Levo sasa hivi naona ana post pale akiwa na anaweka macho ine tu pale akisema anaangalia, anatazama. Okay? So we don't know what's wrong with Baba Levo because for the longest time Baba Levo amekuwa akifanya hii issue ya kuingilia watu negatively na kuwaponda watu, na amefanya watu wengi sana wakaweza kuanguka. So tulimuona Rich Mavoko alipokuwa anatoka WCB, hivi ndio Rich Mavoko alipotea baada ya yeye kujibizana na Diamond na kuweza kurushiana maneno na Diamond kwa muda, ilifanya mpaka Rich Mavoko akapotea kimuziki mpaka sasa hivi. So wacha tumuishi MBOSSO well kwenye hii safari ambayo inaendelea ya mabishano kati yake na Diamondplatnumz, na I wish mandugu zake kama akina Rayvanny wataenda wazungumza na yeye na wapate suluhisho ya kumfanya at least atulie na wahandle hiyo maneno chini ya maji, okay? Tulimuona Harmonize akitoka, yeye pia alirushia Diamond maneno sana na akamsingizia Diamond maneno mengi ambayo alikuja akasema ilikuwa tu ni kuchase clout na kadhalika. Lakini tuliona wakati Harmonize walikuwa wanaachana na Diamond na ugomvi ambaye walikuwa nayo, Diamondplatnumz aliweza kumwambia Harmonize kwamba amshindi kiuchawi, amshindi kuandika nyimbo, amshindi followers na amshindi kuvaa na kung'ara na kudance, okay? So ikafanya Harmonize venye alirudi kwao alifanya sacrifice fulani. I think you saw that, ili aweze kupigana na Diamond. I think Rayvanny, yani Harmonize pia kuna some things ambayo alifanya spiritually ndiye aweze kushindana na Diamond mpaka sasa hivi, mpaka au hii level ambayo ako sasa hivi, la sivyo angepotea. So advice to MBOSSO, either atafute the spiritual fathers kama kanisa na kadhalika, wamsaidie maombi ili kipaji chake na talent yake iweze kusimama, ama kama yeye ni mtu wa giza pia afanye hivyo, because asipofanya hivyo anaenda kupotea. Tulimuona Harmonize alifanya, Harmonize alienda akafanya some sort of sacrifice, akakuja na ndege akapakwa damu kwao na kadhalika, watu wakajaa. Kuna vitu alienda wakafanya 1 2 3 ambayo ni vitu ya ufalme wa giza, and we know that. So sasa hivi tunangojea tu matokeo tuone kama wataweza kusuluhisha hii maneno, na tunamjua Diamondplatnumz kwa watu wote ambao waliweza kukosana na wao, hakuna hata.